Naam, asante sana mpenzi mtazamaji, karibu tufanye uchambuzi wa kile ambacho kimeendelea kule nchini Israeli baada ya Oktoba 7, baada ya mwaka mmoja sasa toka Oktoba 7, yani jana ndo wameadhimisha mwaka mmoja baada ya mashambulizi yale ya Hamas ambayo yalifanyika pale nchini Israeli. Sasa tuna Mtanzania ambaye yeye alikuwa Israeli kupiga ng'ombe, wanasema hivi, kuliepusha kuuawa kwa Hamas Oktoba 7. Jamaa huyo anasema kwamba niliambiwa nimeachishwa kazi kwa kosa la kupiga ng'ombe. Anakwambia na baada ya Oktoba 7 ndipo anakwambia niliamini Mungu alikuwa na sababu zake za kumtumia bosi wa shamba ambalo nilikuwa nafanya kazi kunisimamisha na kunitoa kwenye eneo hilo. Huyo anaitwa Imani Mbilinyi, kijana Mtanzania kabisa ambaye alikuwa akiishi nchini Israeli. Ameeleza hayo ambayo yalikuwa yakitokea kule. Mwaka jana anasema mamlaka za Israeli zilisema Watanzania Clement Mtenga pamoja na Joshua Mollel walikuwa ni miongoni mwa waliouawa katika tukio la Oktoba 7 mwaka wa 2023 ambapo takribani watu 1200 waliuawa na wengine 251 kuchukuliwa mateka. Imani, Joshua, Clement pamoja na Ezekieli Kituku walikuwa ni miongoni mwa Watanzania 350 ambao walikwenda Israeli kwa ajili ya kujiendeleza kwa vitendo na kufanya shughuli nyingine za kikazi. Nyumba ambao walifikia Clement, Ezekieli pamoja na Imani ilikuwa ni kwenye eneo la Kibbutz pamoja na Nahal Oz katika mpaka wa Gaza, na ni eneo ambalo liliathiriwa zaidi na mashambulio hayo ya wanamgambo wa Hamas. Imani alisafiri kutoka Tanzania Septemba 13, 2023 akiwa ameambatana na Clement Mtenga na kufikia kwenye nyumba moja. Baadaye rafiki yao mwingine Ezekieli Kituku aliungana nao huku wote wakihudumu kwenye shamba moja la mifugo. Mkasa wa Imani Mbilinyi kufukuzwa kazi ulivyokuwa anaelezea. Anasema Imani kuwa mnamo Oktoba 5 msimamizi wa shamba hilo alimjuza kuwa alipaswa kuhama na kwamba angepewa sehemu nyingine kuendelea na mafunzo hayo bila ya kumpa sababu ya kufanya hivyo. Mnamo Oktoba 6 Imani alihamishwa kwenye makazi hayo na kuhamia nyumba nyingine ya kuishi takribani umbali wa kilomita 10 kutoka nyumba ambayo alifikia hapo awali. Anasema kwamba sikujua kwamba nimekosea wapi. Nilijiuliza mbona mapema sana kuhamishwa katika shamba hili. Watu anakuambia wachuo walinipigia na kunifariji na kuniambia kuwa nisiwe na wasiwasi. Baadaye anasema niliambiwa kosa langu lilikuwa ni kupiga ng'ombe, jambo ambalo niliona ni kawaida, kwani msimamizi wetu mmoja alikuwa akifanya hivyo, japo sikuchukua au sikuchukia, kwani Mungu aliniepusha na kifo. Anaendeleza kuongeza kuwa iwapo angekuwepo katika eneo hilo, basi anakuambia kwa ratiba ambayo ilikuwepo angekuwa nyumbani na huenda shambulio lingemkuta. Imani anaeleza kuwa alihamishiwa katika makazi ya shamba jingine ambalo lilikuwa takriban kilomita 10 kutoka alipokuwa kule ambapo rafiki zake kina Clement pamoja na Ezekieli walipokuwepo. Anasema kwamba Imani kwamba yote ni mambo ya Mola na kwamba siku mapigano yalipoanza tu aliendelea kuwasiliana na wenzake huko akichukua tahadhari, na siku kadhaa baadaye alipewa taarifa kuwa rafiki zao wamepoteza maisha. Wakati mashambulizi yaliyofanywa na Hamas anakwambia yakiwaua raia wengi wa Israeli, Wizara ya Afya ya Gaza ilieleza kuwa Israeli iliwaua takribani watu 40,000 wakiwemo watoto pamoja na wazee, ikiwa ni baada ya Israeli kufanya mashambulizi ya kijeshi katika kipindi chote cha mwaka. Clement hakuwa Mtanzania pekee ambaye alipoteza maisha Oktoba 7, bali Joshua Mollel mwenye umri wa miaka 21 pia aliuawa siku hiyo, japo mwili wake haukuwahi kurejeshwa nchini Tanzania. Wanasema si Imani wala Ezekieli pamoja na rafiki wengine wote wanaamini marehemu Clement, akisema kwamba alikuwa ni kijana mwenye busara na mwenye heshima kwa wenzake. Imani anasema kwamba niliumia sana kumpoteza Clement zaidi, nikikumbuka nilikwenda naye kwenye ndege moja na kutarajia kurudi naye nyumbani. Kumeniumiza sana. Hivi karibuni nikirudi Tanzania baada ya mafunzo ya mwaka kuhitimu, nimekumbuka mengi. Clement ameniachia kitu kimoja kikubwa, upendo. Nimeumia sana na nitamkumbuka daima, alieleza Imani. Katika upande wake, Ezekieli ambaye aliendelea kuishi na Clement hivi karibuni alisema kwamba ana maumivu makali kumpoteza rafiki yake na kwamba safari yao kwenda Israeli imemwachia maumivu makali.
Ezekieli akiwa kwao katika mkoa wa Singida katikati mwa Tanzania alielezea kwamba na alieleza kabisa kwa hisia kwamba kuwa kifo cha Clement kilimuumiza kwa sababu alikuwa ni mtu aliyekuwa akiishi naye. Ezekieli anasema kwamba meseji ya mwisho ambayo aliandikiwa alimwambia kwamba nafasi ilikuwa ni ngumu kupata. Unajua jinsi tulivyopigania nafasi hizi hazikuwa ni rahisi kuzipata, lakini naamini Mungu alitusaidia na hawezi kutuchagua tuje huku alafu tukafia huku. Baada ya kupita dakika 10 nikatuma ujumbe ambao haukuweza kwenda, na hali ambayo ilielekea ni hali ya shutini, yani ufyatuaji wa risasi katika eneo lile. Nikaamua kumpigia simu lakini hakupatikana. Kwa upande wa Joshua pia niliongea naye mida ile ile ya asubuhi saa 1 hivi, nikimuuliza hali ikoje alipo, maana alikuwa yuko katika eneo jingine. Akaniambia kule alarms, yani kengele ya tahadhari zinalia, roketi zinarushwa, lakini pia alieleza kuwa anaelekea kazini na yuko salama. Baada ya hapo nilikuja kumtafuta baada ya muda kupita, hakupatikana tena katika simu. Akielezea maisha yao kabla ya vita hivyo kuanza, Ezekiel alisema siku ya Oktoba 6 jioni tulifanya mazoezi, tukaraidi, tukaendesha baskeli. Baada ya kutoka tulikwenda gym, sehemu ya kufanya mazoezi ya viungo. Tukarudi nyumbani na kula chakula tulichopewa na majirani kama ni sehemu ya upendo na kushirikiana. Ndio siku ya mwisho kabisa kuonana na Clement, kwani nilitoka saa 7 kwenda shambani kama ambavyo ilikuwa ratiba yangu. Licha ya kupita mwaka, anakuambia mzazi pamoja na ndugu zake Clement wanamlilia mpendo wao wakisema kuwa kumbukumbu yake itaisha milele. Wanasema baba mzazi wa Clement Felix Mtenga alipokutana na Ezekieli alipomtembelea nyumbani kwake katika wilaya ya Rombo kaskazini mwa Tanzania, alisema kwamba Ezekieli ametukumbusha mbali. Kwanza tumefarijika kumwona amekuja huku, alafu kidogo imetia huzuni tukikumbuka ni kama vile tumemwona marehemu. Alizungumza naye kwa muda ule, alafu mazungumzo yakaisha, hakumsikia tena. Dada wa kijana huyo Neema alisema kwamba Clement alikuwa na ndoto ya kuendeleza kipaji chake na alitamani kuwa na mashamba makubwa na pia kufungua vituo vya watoto yatima. Baba mzazi wa Ezekieli anadai kuwa alikumbwa na wasiwasi mkubwa baada ya kusikia kuwa vita vilikuwa vikiendelea alipo mwanaye Ezekieli. Mzee huyo anasema kwamba hawakuongea sana, ila kitu nilichomwambia ni kuwa arudi nyumbani. Sasa na yeye kwa simu hatukusikilizana vizuri. Sasa nikaona nikianza kumshindikiza nitamchanganya kichwa na sitajua atafanyaje, nikaamua tu kumwachia Mungu. Kwa upande wake Ezekieli alieleza kuwa simu za mama yake zilimuumiza. Ezekieli anasema kwamba swali moja mama aliniuliza, kwani hayo masomo yana lazima? Kidogo lilikuwa ni swali gumu. Yeye aliangalia usalama wangu na mimi nilichukulia kama ni sehemu ya maisha yangu. Ilikuwa ni swali gumu kumjibu. Mzazi yeye anaangalia usalama wa mtoto na mimi katika masomo nilikuwa naangalia sehemu ya kubadilisha maisha yangu. Katika upande wa Joshua, wazazi wake ambao wanasema sasa ni mwaka hawajaona mwili wa mwanaye. Nilikwenda Israeli na kukutana na mamlaka za kule na kunyeleza kile ambacho kilitokea. Nasikitika mpaka sasa hatujazika, na hii ni kwa sababu mwili wa kijana wetu haujapatikana. Tumeumia sana, lakini yote tunamwachia Mungu, alieleza baba huyo. Wanasema kwamba msingi wa wanafunzi Afrika Mashariki kwenda Israeli kila mwaka, wanafunzi wengi wa Kiafrika kutoka Tanzania, Uganda pamoja na Kenya kushiriki katika programu za mafunzo ya kilimo nchini Israeli. Kwa mujibu wao, wengi hupata uzoefu wa kufanya kazi mashambani huku wakitoka na wakipata msaada wa wakulima wa Israeli.